Mwimbaji mkubwa wa Injili, mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja.
Mtume.
Yaani mpaka nashindwa jinsi ya kuzungumza.
Kumekuwa na visa vingi sana vinavyohusu wanamuziki wa dini. Kumekuwa na visa vingi sana. Bahati nzuri au mbaya mimi nimevipokea mara kadhaa. Lakini kwa kisa cha Martha Mwaipaja kimekuwa na utofauti kidogo. Na binafsi nafuatilia, nafanya harakati nimpate mama yake mzazi kabisa, nisikie haya yanayoongelewa, lakini inaonekana kuna kitu, na kama ni kweli si jambo zuri.
Kinaendelea chini ya kapeti.
Kuna kitu inawezekana kabisa ikawa ukweli. Sio jambo zuri. Sio jambo zuri. Mzazi hakosei hata siku moja. Hauwezi ukajitenga na familia yako, hauwezi ukajitenga na mama yako. Mwiko.
Huwezi kufanya vitu kama hivyo.
Mwiko, utafanikiwa leo, lakini kesho utarudi chini.
Sawa sawa. Ukaribu wote utaisha.
Utarudi chini. Kwa hiyo Martha, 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 usituangushe Martha. Angalia kitu unachokifanya.
Isije ikatokea ndivyo sivyo.
Hebu jitathmini vizuri. Angalia kitu unachokifanya. Unajua kina mama wengi, mama anaweza kukufichia siri, lakini anaweza kabaki anasononeka.
Kwenye nafsi.
Tunamuona Martha leo huku, lakini hiki kinachotendeka anaweza akashuka chini. Grr. This is very bad. Yaani inakuwaje wewe usimjali mama yako? Kwa nini wewe
Uliona lile chozi la mdogo wake Bite. Anaitwa Beatrice, ila wenyewe wanamuita Bite.
Lakini yule Beatrice nasikia sio mama mmoja na Martha, ila wamekutana kwa mama yake Martha. Kwa hiyo vitu vingine pia ni vya kuangalia. Jinsi gani mtu anatuletea habari bila uoga, anamkandamiza mwenzake hata kama ni kweli. Kwani jamani unashindwa kuwa na vikao vya familia?
Sasa wangekaa kwenye vikao vya familia wakazungumza ili swala likaisha.
Swala likaisha. Kwa sababu mambo yasiwe mengi, kwa sababu kuna wakati tulikutana na mashtaka ya Christina Shusho, lakini mwisho wa siku inaonekana yaliisha kifamilia.
Mambo yasiwe mengi.
Ifike mahali tuwe tunatunza faragha pia za watu, siri ya kifamilia ya watu.
Ni kweli. Hata kama kuna shida.
Jamani, kashakuwa mtu maarufu sana huyo Martha mwenyewe.
Ni kweli.
Wangaitana wakakaa wakazungumza jambo kifamilia, ikawa sote.
Natamani nikusomee hichi ambacho kimeandikwa na mtoto wa Martha Mwaipaja.
Ndio.
Anaitwa Joan. Ameandika, Beatrice, kama ulitaka kumwekea sumu dada yako na ukasema shetani alikupitia, haitoshi ukachukua mdogo wangu wa kiume ukamtelekeza Kigamboni kivukoni. Yote unataka mali za dada yako, my dear. Kamwe huwezi kumsogelea Martha Mwaipaja. Hakutaki, hakutaki, na hakuna urithi unaotolewa na dada. Kuna urithi unaotolewa na baba. Tafuta cha kwako. Tafuta.
Unajua hizi mali zinagombanisha sana watu. Tamaa. Usipate tamaa ya kupenda kamera ya mwenzako. Tafuta yako. Tamaa za nini? Jamani, tamaa inaua. Hivyo.
Tamaa inaua na inaumiza.
Tamaa inaua. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Natamani pia tulizungumzie hili maana nina vingi nimeviona humu kwenye mtandao.
Karibu.
Kuna pia huu waraka aliuchora katika Insta story yako, kaa mbali na mama yangu, kaa mbali naye. Ulitaka kumwekea mama yangu sumu, ukasema shetani amekupitia. Ulimtelekeza mdogo wangu Kigamboni ili apotee. Yote unawaza ni mali ya mama yangu. Ni mama gani huyo unayemwongelea wewe? Maana mama yake yeye ana mume wake. Tafuta pesa zako binti, hakuna urithi wa dada, ni urithi wa baba. Hatukutaki. Ishi maisha yako kwa kuwa mimi nipo hai. Unataka nimwage mambo yako mtandaoni? Unakumbuka laana ya Martha Mwaipaja kwamba utaanza kulia maisha yako yote ndo kwanza asubuhi. Utalia kila madhabahu, utalia kila kona. Unatamani nyota yake, haitoshi kumuua, haitoshi unatamani mali zake yo, mali zake yo. Hii dunia itakuliza, utalia na kulia. Umeshindwa kulea watoto wako, ukamtelekeza mume wako, tafuta hela ulee watoto wako. Lakini pia kuna walaka mwingine hapa.
Kashe. Kumekucha, kumekucha, kumekucha.
Kume bado mapema.
Sasa hao Walokole wanagombana.
Walokole wanachambana tena kwenye mitandao ya kijamii na wanamtumikia Mungu.
Ehe. Ehe.
Na huyu aliyejibu ni mtoto wa Martha Mwaipaja, dada ambaye anatumikia Mungu sana.
Walokole hao. Walokole.
Hatujasikia uchafu wake hata siku moja. Na nampenda kwenye hilo.
Walokole, walokole. Japo na yeye ameachana anasema na mume wake.
Na mume wake ndio nilivyosikia. Ndio nilikuwa nataka nikusomee waraka hapa.
Twende kazi.
Huu waraka mwingine unasema, yani uoni aibu. Unataka kutaka mali za dada yako. Naona ex wako amekutetea huko ambaye ni shemeji yako. Naona mnapendana kweli, ingekuwa vizuri mkashirikiane, maana vita ni nzito sana. Hii ex wako ambaye ni shemeji yako naona kajibu mashambulizi kwangu kukutetea, hamuoni hata aibu, eti anasema bado mnapendana.
Mimi nawakumbusha tu hao wanaogombana ni walokole jamani.
Ndio.
Kila siku asubuhi Bwana asifiwe. Jamani Yesu, Yesu. Kwa hiyo kuna vitu hawa wenzetu walokole wanavifanya sio real. Na niliambiwa kwamba hawa watu wanaoshinda makanisani wengi wao wana uchafu mwingi kuliko wale ambao tunahudhuria mara moja chap siku za Jumapili, kusali kabla ya kula, kusali kabla ya kulala na kusali baada ya kuamka. Unaambiwa sisi ni afadhali, hawa walokole ni kiboko. Sasa hebu fikiria mtanange huu hapa. Na ukimwangalia Martha Mwaipaja wa jina wangu ni binti ambaye namheshimu sana.
Sana.
Kaachana na mume wake, lakini pia masekeseke yote haya. Tunaona wazi kabisa hizi familia za kilokole haziko salama. Na ndio maana huwa wanasali wanalia Yesu, Yesu. Kumbe mtu analia kwa mengi. Wakati sisi utasali tu kawaida, salamu Bikira Maria, umejaa neema. Hivi vitu ni vya kuangaliwa. Ni vya kuangalia sana. Ndio mimi niwaombe tu jamani, waitane kifamilia, wakae, wasuluhishe tofauti zao kuliko kumdhalilisha Martha Mwaipaja. Kuwa maarufu sio kazi ndogo. Unakuwa umefanya kazi ya ziada.
Sana.
Na Martha kila wimbo akitoa umekiki, kila wimbo mzuri, kila wimbo mzuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli hebu wamtunzie heshima yake.
Sio kwa ubaya, natamani tuisikilize hii japo kidogo tu.
Tusikie tu.
Tusikilize umbea huu, tutasutwa.
Yuko mmoja maarufu sana, mnampenda sana sana. Nikiwa kwenye nchi ya demokrasia ya Kongo kwenye mkutano wangu wa Injili, na yeye ni mwalikwa, ni mwanamke ameimba siku ya kwanza, siku ya pili kwenye mkutano wangu.
Sauti hii.
Yeye analala kwenye nyumba ya wenyeji, mimi nimeweka hoteli kule. Amekuja na mwanamke mwenzake kutoka Tanzania, anadai ni mtoto wake,
Amkuja nani?
Mwanamke mwenzake ambaye ni mtoto wake.
sababu ni mdogo mdogo, wakakuta live kwenye mapenzi, wanawake kwa wanawake, na alikuwa mke wa mtu ameacha, sasa wako live. Walimfukuza siku ile ile, na yeye mwenyewe akakiri akasema tuko wengi sisi tuko wengi. Ni nini? Pesa. Ndugu zangu.
Yaani walikutwa Kongo, Martha na
Na mtoto wake, na mwanamke ambaye ni mtoto wake, kwa mujibu wa padri aliyekuwa anazungumza hapa, sio mimi, ni padri.
mtoto wake mwenzake. Mtoto wake kivipi?
Hapo sijaelewa, ila padri kasema alikutwa na mtoto wake. Hakujasikia tu, irudie tena.
Mimi kwa umasta wangu uliokaa hapa mjini, huu mji una vitu vya kutisha sana. Hasa Dar es Salaam ni kama vile Sodoma na Gomora. Yaani ifike mahali wazazi tukemee kabisa haya mambo. Kumkuta mwanamke ana mahusiano na mwanamke mwenzie, mimi siwezi kukataa, si unaona huyo anasema. Sasa waliwafumaje? Watupe uthibitisho. Ila kuna mastaa, yani wewe ukiambiwa, yani huyu anajihusisha, unashangaa.
Aibu.
Na mwanamke mwenzake unashangaa. Japo sasa ukiomba uthibitisho upewi. Na kazi kwa kazi kama yangu, kama huna uthibitisho bwana, mtihani mkubwa. Sasa huyo mchungaji ndo anasema aliwakuta Kongo.
Mtume simama. Aliwafumania naye nani na yeye alikuwa anatafuta nini?
Alienda kufanya nini chumbani kwa watu?
Labda alienda kuwaita.
Wenyewe walichukua bonge la jumba wakaenda kukaa. Yeye alienda kufanya nini? Wewe naye mbea.
Labda aliwaambia jamani.
Kwa mchungaji mwenyewe. Hatujajua hapa bado.
Mimi nataka hao wachungaji wazungumze kwa ushahidi. Watuonyeshe hiyo video aliyokutwa. Watuonyeshe wakati anakubali.
Sio tu wanaongea ongea.
Toeni hizo video jamani. Imefika mahali wa Tanzania na sisi hatutaki mtuharibie wanamuziki wetu, hatutaki mwachafue wanamuziki wetu.
Kabisa.
Mnawachafua sana. Huyo mchungaji anazungumzia mambo ya Kongo. Kongo wanapigana huko saizi, watamfuma Martha Mwaipaja saa ngapi bwana?
Yana hapo lini saa ngapi?
Basi kama ndivyo basi kweli haya mmefuma kweli.
Kwa mchungaji mgombanishi huyu.
Tupeni huo uthibitisho. Tupeni video wakati wanakubali. Tupeni basi. Unajua mkifumwa lazima mnashtuka kidogo hivi. Ndio tupeni hizo video wakati wameshtuka. Haya basi walikuwa sijui tupo walikuwa wamevaa. Tupeni video. Vinginevyo waacheni wasanii wetu. Tuachieni.
Sawa sawa. Mimi nilichokipenda kwa Martha kuto kujibu chochote, lakini pia natamani nifanye ni uzungumze kitu. Kwenye mtazamo wako wa hili, Martha ni mshindi kutokana na kunyamaza kimya ama anatakiwa ajibu ili kusafisha jina lake?
Martha hajapata ushindi mpaka sasa. Lazima atoe tamko. Martha, unakaa kimya unamwogopa nani? Nitume hata mimi jina wako nizungumze na wananchi. Hiyo ndo kazi yangu. Usikae kimya. Kashfa ni kubwa sana Martha. Usikae kimya. Amka ulikokaa, jipukute, simama, ita kipaza, zungumza. Usikae kimya Martha, usikae kimya. Uongo ukiukalia kimya unageuka ukweli. Usikae kimya Martha, amka. Unakwenda kuvunjiwa heshima yako. Yaani amka hapo ulipokaa, usikubali hizi shutuma. Shutuma ni kubwa sana. Shutuma ni za hatari. Una watoto wa kike.
Pengine.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.